Hapa ni mkoani Lindi, kusini mwa Tanzania, miongoni mwa mikoa inayozalisha kwa wingi zao la korosho. Lakini kwa misimu kadhaa iliyopita kumekuwa na changamoto ya bei, jambo ambalo limeleta manung'uniko na malalamiko kwa wakulima. Mathalani, katika msimu wa mwaka 2023/24 bei haikuwa shwari sana kwa wakulima, lakini walifanikiwa kuuza korosho hizo, lakini baadhi yao hadi sasa zaidi ya tani 50 ziko maghalani hazijapata wanunuzi, jambo ambalo lilisababisha wakulima wengi kuanza kulalamika na kudhani ya kwamba viongozi wao wa vyama vya msingi wameuza korosho hizo na kutia pesa kapuni, lakini imekuwa kinyume.
Zipo tani 51 kilo 494 ambazo zimebaki kwenye maghala mawili. Tumefanya hivi kufuatia malalamiko ya wananchi kwamba wamepeleka korosho zao lakini hadi leo hawajalipwa. Kwa hiyo tumepitia, tumeona kwamba ni kweli kuna vyama zaidi ya vyama vinne, kwa maana vitano, wanachama wao bado hawajalipwa. Ndomaki, na Ngongola na Mbambo na Manga na Bondo. Kwa hiyo tumekuja kujiridhisha kama kweli korosho hizo zipo. Kwa hiyo tumeona ni kweli zipo, lakini pamoja na kwamba zipo, tumepata taarifa kwamba wako wafanyabiashara washaleta maombi kwa ajili ya kununua tani hizo 51. Kwa hiyo ni wasihi wakulima kwamba serikali yao iko makini, hakuna mkulima ambayo atadhulumiwa, haki yake ataipata, wawe na subra tu.
Uliobaki bado hatujapata ufumbuzi bado kwa kujua kama watakuja kununua au la. Ombi langu ni kututafutia jinsi ya wanunuzi kuja kwa wakati, kwa maana mkulima toka amekusanya mazao yake mpaka leo hii ni muda mrefu toka mwaka jana. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani kupata wanunuzi ambao wananunua kwa wakati yale mazao ya wakulima wetu.
Viongozi wa chama kikuu cha Runali kinachohudumia wakulima wa wilaya ya Nachingwea, Ruangwa na Liwale wamesema ya kwamba bado wanaendelea na mchakato wa kutafuta wanunuzi, lakini serikali nayo imejinasibu kutia mkono kuhakikisha wanafanikisha uuzwaji wa korosho hizo ili wakulima basi wapate fedha zao na kuanza kuandaa mashamba kwa ajili ya msimu ujao. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.